Inaingia huku, hela unayoipata inaingia huku, hamna inayekaa ifanyike malengo, hamna.
Basi asanteni sana ndugu zangu, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Kwa bahati mbaya sana, amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Na tumezungumza mengi sana, tumeshuhudia matukio makubwa sana hapa katikati. Ni matukio kidogo ya kushangaza kwa sababu binadamu anapenda vita, binadamu anapenda vurugu kwa asili, lakini ndio hivyo, binadamu akishashiba siku zote anafikiria mambo mawili. Binadamu akishashiba siku zote anafikiria mambo mawili. Jambo la kwanza ni furaha moyoni, yani afanye vitu afurahi. Jambo la pili ni vurugu. Jambo la pili ni vurugu. Mwaka 1941, kulingana na vitabu vya kihistoria na wachambuzi mbalimbali, wanasema kwamba dunia ilikuwa imefikia kwenye climax level. Binadamu alikuwa ameshatengeneza silaha nyingi sana za kivita mpaka ilipofika mwaka 1941 au na 39, ndio maana waliingia vitani. Ndio maana wakashuhudia vita vya pili vya dunia, kwa sababu binadamu alikuwa amefikia to the maximum level, yani mafanikio makubwa sana alikuwa amefikia binadamu mwaka 1941. Na pia vile vile mwaka 2024 au kuanzia mwaka 2014, nisije kuchanganya kidogo, kuanzia mwaka 2014 pia dunia nzima imefika katika hatua kubwa sana, maendeleo makubwa sana ya kisayansi na teknolojia, yaani mafanikio makubwa ya kisayansi na teke linalokujia 2014. Ndio maana unakuta matukio mengi sana yalifanyika mwaka 2014. Kama unakumbuka ndugu yangu George Kiba, ndugu yangu Raymond na Jackson Baragi, kwa ujumla wenu mnakumbuka mwaka 2014 tulishuhudia matukio makubwa sana ambayo huenda ndio umechochea mpaka sasa hivi tumefika hapa tulipofika kwenye upande wa ulimwengu wa vita. Mwaka 2014 ndio mwaka ambao unahesabiwa ama ndio mwaka ambao unasadikika kwamba matatizo mengi ambayo yanaonekana sasa hivi, migogoro mingi ambayo inaonekana sasa hivi, mambo mengi sana yanayoendelea sasa hivi yalianza mwaka 2014 katika historia ya dunia. Kwa hiyo kifupi ni kwamba binadamu hapa tulipofika sasa amefika sehemu ambayo teknolojia imekuwa kubwa sana na silaha nyingi zimeundwa kubwa kubwa, zimeundwa sana, na ndio maana mpaka sasa unaona watu ni wabishi, yani pige ni kupige, watu ni watata, hawaogopi kuingia vitani, hawaogopi kufa tena, yani watu wamechoka kuishi. Kifupi, baadhi ya maeneo watu wamechoka kuishi, na ndo vile vile kama mnafahamu George Kiba ambao uko nchini Marekani, na Raymond ambao uko nchini Marekani, Angel Denmark, dada yangu Wagara huko Sweden, mnaona kabisa jinsi mambo yanavyoenda, sababu huko Afrika bado watu wako nyuma, lakini dunia iko spidi sana, watu wako mbele ya muda ninavyozungumza na nyie hivi sasa. Sasa unaona kuna ugomvi Mashariki ya Kati, kuna ugomvi pia mwingine huko mashariki mwa Ulaya, kuna ugomvi mwingine huko wapi? Huko Korea Kaskazini na Korea Kusini. Kuna ugomvi mkubwa sana katika mataifa hayo, na unaambiwa dunia isipokuwa makini. Juzi tu hapa Korea Kusini na Korea Kaskazini kulikuwa na figisu figisu kidogo, na kama haitoshi, juzi tu hapa Korea Kaskazini amefanya majaribio ya ballistic weapons, yani ICBM, Intercontinental Ballistic Weapons, ni makombora masafa marefu. Ila kwa cha ajabu Kombora ambalo amelifanyia majaribio Kim Jong Un wiki moja iliyopita ni kombora ambalo naambiwa halieleweki, ni kombora ambalo naambiwa halitabiriki, ni kombora ambalo mpaka Marekani wenyewe pia wameshindwa kujua ni kombora la aina gani. Kwa hiyo kwa haraka haraka sana ukiangalia unagundua kwamba dunia iko vitani na vita hivi vimeanza muda mrefu, isipokuwa sasa hivi wanakamilisha tu ratiba. Lakini baadhi ya watu kama George Kiba na Raymond ambao uko nchini Marekani, mtakuwa mnafahamu mnachokizungumza. Hata Marekani yenyewe kwa sasa ukiangalia kifupi, ambayo yenyewe mko huko, Marekani iko busy sana sasa hivi, iko busy sana, yani iko busy sana. Kwanza kikubwa, Marekani imepanic kwa sababu ya uwepo wa Urusi na uwepo wa China, na kikubwa Marekani ilikurupuka sana kwenye vita baina ya Ukraine na Urusi. Mwisho wa siku Marekani akayumba kiuchumi, japo tunafahamu Marekani taifa kubwa, ni la watu wengi wenye akili. Marekani ni nchi yenye pesa nyingi. Kwa wakati mwingine kuanguka kiuchumi Marekani inahitajika miaka kama 50 hivi, baadhi ya wataalamu wanasema, ili Marekani ayumbe kiuchumi, ili Marekani aanguke kiuchumi ni miaka kama 50 hivi, ndio huenda Marekani akayumba kiuchumi, na hivyo hivyo miaka yote hiyo 50 Marekani awe vitani, lakini pia vile vile vita vipiganiwe kwake Marekani, vipiganiwe kwake Marekani, ndio Marekani anaweza akayumba kiuchumi. Japo tunafahamu pia Mashariki ya Kati, Gaza, watu wa Gaza wamechoka kunyanyaswa, visasi, chuki, ukabini na mambo mengine mengi sana ambayo yamewatatiza watu wa Gaza. Mwisho wa siku wameamua kuingia vitani mpaka sasa, kwamba watu wamechoka kuonewa, watu wamechoka kuonewa, wamechoka kunyanyaswa, wamechoka ardhi yao imechukuliwa. Kwa mwisho wa siku wanaamua kuchukua sheria mkononi. Ndio maana mimi nakwambia kwamba labda pengine watu wamechoka kuishi au tatizo ni nini hapa duniani. Lakini ukisema mbali mambo ambayo ameyafanya Irani juzi kati hapa, hayo majaribio ambayo amefanya ni hayo makombora. Irani alianza kujihusisha na utengenezaji wa makombora masafa marefu. Kuna ambao wanasema miaka 90, miaka 90, miaka 80 mwishoni na miaka 90 ndio Irani alianza kujihusisha na utengenezaji wa makombora ya masafa marefu miaka hiyo. Kwa hiyo miaka 2000 mpaka 2007 kuliibuka kashfa kubwa sana ya kwamba Irani anajihusisha na urutubishaji ama utengenezaji wa makombora ama mabomu ya nyuklia. Utakumbuka kuna figisu na mvutano mkubwa sana kati ya Marekani na Iran. Lakini pia vile vile usisahau mwaka 2012 kipindi cha Barack Obama, pia kuliibuka pia na kashfa kubwa sana na shutuma kubwa sana kwamba Irani anajihusisha na urutubishaji wa mabomu ya nyuklia. Kama hiyo toshi, mwaka 2015 Marekani na Irani walisaini mkataba ili kumzuia Irani asiweze kuendelea kurutubisha mabomu ya nyuklia. Bado hiyo haikutosha. Kwa sasa hivi unavyoona Irani anapiga makombora masafa marefu, sababu kombora ambao kapiga jana lina urefu wa kilomita 1132, masafa marefu kilomita 1132. Ukiangalia Korea Kaskazini vile vile, ukiangalia Urusi vile vile, ukiangalia China vile vile, nenda Taiwan, kuna vurugu nako Taiwan hakufai, mambo ni magumu. Kwa hiyo dunia imeamua kuingia vitani kwa misingi hiyo, kwamba watu wameamua kumalizana ama watu wamechoka kufaje, wamechoka kuishi. Kwa ndugu yangu, tupo huku kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, na watu wameamua basi kumalizana. Kwa George Kiba na Raymond na Angel kutoka Marekani, mnaweza pia mkatuthibitishia kwa kile ambacho kinaendelea huko Marekani, kwa maana kwamba mambo ni mukide mukide au mambo ni ya moto, na dawa ya moto siku zote ni moto. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, na machache yangu mimi ni hayo ambayo nimeyazungumza mchana leo. Bado mtanange unaendelea, bado hali ni tete, bado wamechoka kuishi, wameamua kumalizana wao kwa wao. Mimi sina mengi Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo niseme hivyo? Tamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi nani leo niseme hivyo? Kifupi, Wahuthi bado wanaendelea na vita dhidi ya Marekani, dhidi ya meli za Marekani, dhidi ya meli za Uingereza, dhidi ya meli ya Israeli. Wahuthi bado wanaendelea, na kuna makubaliano wameingia kati ya Israeli pamoja na Gaza pamoja na Katari na Ufaransa nadhani kwamba vita visitishwe ili watu wapate misaada ya kibinadamu, kwa sababu hakuna msaada wote ule ambao umeingia ndani ya Gaza tangu makubaliano ya mwisho yasitishwe. Hakuna msaada wote ule ambao umeingia ndani ya Gaza. Gaza hakuna umeme, Gaza hakuna huduma internet, Gaza hakuna maji, Gaza hakuna chakula, Gaza ni vilio tu, na waliokufa wengi ni wanawake na watoto. Asanteni sana, ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, japo amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Wameamua kumalizana kwa sababu wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao, maana njia pekee basi ni wao kumalizana. Asanteni sana.